Ni kwamba timu ya taifa ya michezo ama mchezo wa voliboli Malkia Strikers walipokezwa kichapo cha seti 3-0 mapema leo kwenye mashindano ya dunia ambayo yanaendelea nchini Thailand. Mabingwa hawa wa michezo ama wa mchezo wa voliboli katika bara Afrika walipigwa seti 3-0 na timu ya Ujerumani huku wakiwa wamepangwa kwenye kundi G. Kenya itacheza katika dhidi ya Poland siku ya Jumatatu kabla ya kumaliza hatua ya makundi na vile na Vietnam siku ya Jumatano. Timu mbili za kwanza zitafuzu kwenye hatua ifuatayo.
Imekuwa ngumu, lakini ilikuwa game rahisi. I think tumepoteza on technical grounds and experience. The Germans had a bit of experience on finishing the game, na hapo ndio sasa tumepoteza kidogo, but wasichana wamecheza vizuri na ninajua the next game itakuwa mzuri zaidi. Well, it was disappointing kwa sababu tulikuwa tumeongoza na inatakana kwa volleyball kuongoza na score 2 umalize set. Sasa hiyo finishing pia tunaenda kufanyia kazi. A bit of pressure ikiingia kidogo, at some times tunashindwa kuimanage.
Tulikuwa tumetrain vizuri, alafu coaches pia walikuwa wame-highlight hizo key areas za kufanya. Mostly reception imekuanga ikitusumbua, but ukiangalia game ya leo tumejaribu kwa control kabisa, so I feel like tumecheza poa and I'm proud of the team. Kitu tu inafaa tujiongeleshe tu kama team ni ile like tujue time ya kuwa push opponent kabisa kwa sababu opponent ni wazuri.
Anacheza nayo cause tuliona opponent ni warefu, so ukipiga pira chini utashikwa, na unajua ukishikwa point 1 2 3 morali yako itarudi chini.
This kind of match, the first one is always difficult, especially after a national league like we did, because everyone expected that we play very well, that we win, etc. So generally, yeah, not only about Kenya. So it's always difficult to start this kind of match. So we was the best things that we did.